Hello wapendwa wangu, wapenda mishono, wapenda fashion. Leo ni siku nyingine tena, wakati mwingine tena tunakutana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, channel ambayo ina deal na mishono mizuri inayotoka, mishono ya kisasa, African zote unaweza kujionea katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Kama wewe ni mdada wa mjini unapenda kuvaa kupendeza, basi fuatilia TZ Fashion kwa mishono mizuri zaidi. Na vile vile pia kama unataka kudesign nguo, pia ningependa kukuambia kwamba ufuatilie TZ Fashion ili uweze kujua aina mbalimbali ya mishono ambayo tutakuwa tunaiupload kila siku, maana kila siku tunaupload video ya mishono mizuri ambayo inatoka, na pia vile vile mishono ambayo ina trend, mishono ya vitambaa ambayo vinatoka, vitenge, kanga, vyote tunakuwekea hapa. Kwa wale ambao wanataka mishono ya watoto, basi endeleeni kufuatilia TZ Fashion kwa mishono iliyo bora, mtaweza kujionea mishono hiyo ya watoto ambao mmeweza kutaka. TZ Fashion ni channel ambayo ina deal na mishono mizuri ambayo inatoka, mishono ya kisasa, ni mishono ya Kiafrika kama jina lake lilivyo kwamba ni TZ Fashion. Kwa hiyo ina deal na mishono ambayo ni ya Kiafrika kabisa, mishono ya vitenge. Tunajua kabisa kwamba Afrika ni swala zima la vitenge na kanga. Kwa hiyo hiyo ndo kacha yetu ya watu wa Afrika. Kwa hiyo tuna deal na mishono hiyo ya kikacha, na pia vile vile tuna deal na mishono ya vitambaa, vitambaa ambavyo vinatoka. Kwa wale ambao wanataka kujionea aina hizo za vitambaa, basi endeleeni tu kufuatilia TZ Fashion kwa mishono ama vitambaa hivyo, mtaweza kujionea katika ambavyo tutakuwa tunaviweka hapa. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi mpendwa wetu, ningependa kwanza kusema bonyeza hayo maandishi ambayo yako hapo mkono wako kulia. Yani ukishabonyeza hayo maandishi yako hapo mkono wako kulia, basi utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila tutakapokuwa tuna upload. Maana kila siku tuna upload video ya mishono ambayo inatoka, mishono ya kisasa, mishono ya Kiafrika kabisa ambayo Mtanzania wote anaweza kuvaa, na sio Mtanzania tu bali Mwafrika yote anaweza kuvaa aina ya nguo kama hiyo. Haijalishi wewe ni Mkenya, Mrwanda, unaweza kuvaa aina ya nguo kama hiyo na ukapendeza sana na ukavaa kwa muda wowote ile, kwa sababu simple dress kama hizo ambazo tumeziweka hapo hazichagui wala hazibagui. Hazichagui muda wa kuvaa, hazichagui avae nani au aache nani, hapana. Kwa hiyo dress kama hizo za batiki unaweza kuvaa mtu wa aina yoyote na kwa muda wowote ule na ukapendeza sana. Nimewekeeni aina mbalimbali ya mishono kama ya batiki ambayo unaweza kuchanganyia kama hivyo na ukapendeza, ili tu muweze kujionea kwamba batiki unaweza kuivaa kwa muda wowote na ukachanganyia rangi yoyote ile na ukapendeza sana, kama hivyo ambayo umeweza kuweka rangi ya papo hapo kwenye kifua na amependeza sana. Jamani, hivyo ni vitenge na vitenge hivyo vimeweza kutoka kwa mwezi huu wa tatu. Kwa hiyo ni vitenge vizuri kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Unaweza ukachanganyia pia kitenge na kitambaa na ukapendeza sana kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Hiyo skirt ambayo ni imepanda kama ni high waist na blouse yake kubwa, amependeza sana katika aina ya mshono kama huo. Na wewe pia kama ni mvaaji wa mshono kama huo na unapenda tu kuvaa kupendeza, kujua, au unapenda tu kujionea mavazi mazuri, ni designer unataka kudesign, basi mimi ningependa kukuambia kwamba usiache kufuatilia TZ Fashion. Kama hauja subscribe channel yetu, basi naomba bonyeza hayo maandishi ambayo yako hapo mkono wako kulia yameandikwa subscribe, ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload. Vile vile pia usisahau kuweka alama yako ya comment kwa mshono wote ambao umeupenda, kwa sababu comment zenu mimi ndio zitaweza kujua aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandaa mishono hiyo kwa wingi. Kwa hiyo comment zenu wapendwa wangu ni muhimu sana sana sana, kwa sababu kama hamta comment, hamta like, moja kwa moja nitajua labda mishono ambayo nimeweka hamjaipenda, ndio maana hamja comment wala hamja like. Lakini kama mtapata comment nyingi kwa aina yoyote, kwa aina hata moja ya mshono au mbili, moja kwa moja najua kabisa mishono hii wapendwa wangu wameipenda, nataka niweke mishono hii kwa wingi ili wapendwa wetu waweze kuenjoy. Lakini kama hamta comment, hamta like, mtakuwa tu ni watu wa kuangalia, basi napata changamoto kwa sababu sijapata comment yoyote. Kwa hiyo sijui niweke kitu gani ambacho kitawavutia au niweke mishono gani ambayo itawapendeza. Kwa hiyo lakini kama mtakuwa mna like hapo, ama mtakuwa katika comment yako unaweka vimotomoto vingi au unaweka vikopakopa kuashiria tu namna moja ama nyingine aina fulani ya mshono ambayo umeikubali. Kama umekubali mshono aina hiyo hapo, unaweza Weka tu alama yako ya vikopakopa kuashiria kwamba kuna aina ya mshono ambao umeupenda, na pia unaweza kuandika kwa hapo chini, nimependa mshono wa carrot, wa nguo ya carrot, ama nimependa mshono wa gubeli, nimependa mshono wa kanga, nimependa mshono wa vitenge, ili tu mpendwa wetu, au nimependa mshono wa wedding kama hiyo ambayo inayopita hapo, ili tu mpendwa wetu niweze kujua na deal na watu wanataka mishono ya aina gani. Kwa hiyo komenti zenu wapendwa wangu ni muhimu sana, like zenu pia ni muhimu sana, kwa sababu like zenu mimi ndio nitajua aina gani ya mishono ambayo mnaipenda, ili niweze kuandaa mishono hiyo kwa wingi na niwaletee. Kwa wale ambao wanapenda simple dress, kwa wale ambao wanapenda short dress ama long dress, yote nimepokea maoni yenu na naifanyia kazi. Endeleeni tu kuangalia TZ Fashion, basi mishono hiyo ambayo mmeitaka itaweza kuja. Leo nimeweza kukuwekea aina pia ya mishono ya jeje kama hivyo ambavyo tunaona. Hiyo ni mishono ni mizuri sana, kwa sababu ni mishono kwanza simple na mtu anaweza kuvaa muda na wakati wowote na akapendeza sana. Haijalishi utakuwa uko ofisini, unaenda beach na watoto wako, unaenda picnic, haijalishi, unaweza kuvaa aina mshono kama huo na ukapendeza sana, kwa sababu wenyewe si unaona ulivyo ni very simple. Kwa hiyo ukichanganyia kala au ukiweka tu kala moja kama hivyo unapendeza sana, ila ukichanganyia kala unakuwa unapendeza sana kama hivyo ambavyo umechanganyia red and white, ukichanganyia na kiatu chako cha red unapendeza sana katika aina ya vazi kama hilo. Jamani, tunaelekea katika msimu wa sikukuu na vitambaa vimetoka. Jamani, vitambaa ndo kama hivyo ambavyo tunaiviona hapo, mishono mizuri ndo kama hiyo ambayo tunaiona hivyo. Mpendwa wetu, usiache kuweka alama yako ya like, usiache kuweka alama yako ya comment hapo kuashiria kwamba tuko pamoja na tunaendelea kuifufua mishono mizuri ambayo inatoka, maana kila siku tuna upload video ya mishono mizuri. Kwa hiyo comment zenu mimi moja kwa moja nitajua kabisa aina gani ya mishono ambayo mnaipenda, basi mishono hiyo nitaichukua na kuweza kuiandaa mishono hiyo kwa wingi. Kuna mishono ambayo unaweza kuweka gold and green kama hivyo, ama wengi hupenda kusema kijani. Kwa hiyo ukiweka gold na kijani kama hivyo, kuchanganyia na kitenge kwa mbali, unakuwa una damshi sana katika aina ya vazi kama hilo na unakuwa unapendeza sana. Simuona kama huyo ameweza kuvaa aina ya nguo kama hiyo na amependeza na amedamshi, akichanganyia na nini? Akichanganyia na kitambaa chake kama hiko. Hivyo mpendwa wangu, mimi sina la ziada zaidi ya kukwambia kwamba endeleeni tu kufuatilia TZ Fashion kwa mishono iliyo bora, mishono mizuri ya Kiafrika ya kisasa. Msiache tu kuweka alama zenu za comment hapo kuashiria kwamba mmependa aina ya mshono mmoja ama mshono mwingine. Kwa hiyo comment zenu ni muhimu, hivyo like zenu pia ni muhimu, kwa sababu nitaweza kujua aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandaa mishono hiyo kwa wingi zaidi. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka mishono ya kisasa, comment zenu ziwe hapo. Mimi sina la ziada zaidi ya kukuambia nawapenda sana. Endelea kufuatilia TZ Fashion kwa mishono mizuri zaidi, na pia usiache kuclick, usiache kucomment ili tuweze kuwa pamoja, na pia unaweza kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, na wao pia wakaweza kujionea au kujifunza. Sina la ziada zaidi ya kukuambia nawapendeni sana. Endeleeni kufuatilia TZ Fashion. Nawapenda sana sana sana. I love you all. Niwatakie siku njema. Bye bye.